Naam, tunazungumza michezo. Hii ni Chapesa Media tukiripoti kutokea hapa Makumbusho. Mambo ni mengi katika mitandao ya kijamii, mambo ni mengi kuhusiana na Dar es Salaam Young Africans. Imekuwa mijadala mikubwa siku mbili hizi, na kocha Young Africans Sead Ramovic jana ndoa na Young Africans imeishia hapo, imetamatika baada ya makubaliano pande zote mbili. Young Africans wamevunja mkataba. Majira ya saa 4 usiku Young Africans wakatoa taarifa kumtambulisha kocha mpya Hamdi kutokea Singida Black Star, ila katika CV yake hajaitaja kama ametokea Singida Black Star. Nipo na Baraka wa Young Africans na pia na mwanachama wa Young Africans. Baraka, mzima?
Mimi niko poa kabisa, namshukuru Mungu, Mungu mwema. Mpaka kufikia asubuhi tukiwa na nguvu na afya, basi jambo la kumshukuru Mungu kabisa. Yeah. Ase, tumezisikia taarifa hizo. Mimi jana niliingia di live kwenye akaunti yangu ya Instagram, badala tu hiyo taarifa kupostiwa, nikajaribu kuwaambia watu jinsi ya maoni yangu ambavyo mimi naona. Unajua mpira wetu sasa hivi umekuwa sawa, mpira wetu umebadilika, ligi yetu imekuwa. Tulililia tuone kwamba ligi yetu siku moja inakuwa ligi kubwa. Kweli imeanza kuwa hivyo, na kama haijaanza basi imeshakuwa hivyo. Sasa ni ligi ambayo inafuatiliwa sana, sijui umeelewa. Kama unafuatiliwa, maana yake kuna watu wanaona wachezaji wako, wanaona viongozi wako, wanaona staff bench yako, wanaona mashabiki zako. Kama unajaribu kuangalia, juzi tu hapa tumeona engineer ameenda kukabidhiwa ofisi wapi Morocco. Yote ni kutokana tunafuatiliwa. Juzi umemwona Alikamwe ameenda kuchezesha draw, yote huko ni kufuatiliwa. Tunasikia Clement Mzize, tunasikia Aziz Ki anahitajika, yote ni kufuatiliwa. Sasa kwa nini tushtuke kuona Ramovic anahitajika na SM Alger? Kwa sababu sio kama eti tumemtoa tu, hapana. Kuna sababu za kwetu kama sisi kama timu kumuondoa, lakini pia kuna ofa tumepokea. Mimi siku zote nawaambia watu Watanzania tubadilike. Mpira siku hizi tofauti na zamani. Zamani ilikuwa mpira ni burudani, mpira ni starehe. Siku hizi mpira ni biashara. Sio, umeelewa? Watu wanaona mzigo huu hapa, pesa hii hapa. Kwa nini waache kuchukua pesa? Umeona? Sasa wewe tunataka tuishi kihisia, ile ndio kitu kinachotukosi sisi wa Tanzania. Kuna muda tuelewe kwamba mpira ni mchezo wa biashara. Sijui umeelewa? Hii ni biashara. Mtu anapofikiwa maslahi yake inabidi afanye maamuzi. Yanga amemwachia kocha wako. Haya, tulimchukua kwa ajili ya pengine kutuvusha robo finali, hajafikia. Hiyo nini hilo lengo letu. Kingine tunaona labda, unajua viongozi wetu ni watu ambao wanaiona Yanga ilipo na wanajua Yanga inataka kuelekea wapi. Pengine ilipo na inapotaka kuelekea haioni kupitia Bwana Ramovic. Unajua kocha anaweza akawa anapata matokeo, anaweza akawa anashinda mechi, lakini kuna kitu kikawa hakionekani kwake. Sijui umenielewa? Sasa viongozi smart ni wale ambao hawaogopi kufanya maamuzi. Sijui umenielewa? Yaani ukishaona unaweza kufanya maamuzi magumu muda wowote, ujue umekomaa, na huo ndio ukomavu wa timu zetu. Sijui umenielewa?
Ile gusa achia twende kwao.
Gusa achia twende kao ni kauli ya msemaji wetu, ameintroduce kwa timu yetu. Ile sio mfumo wa kocha wetu, sijui umeelewa? Kwa hiyo ile itabaki kuwepo, tutaendelea kuishi nayo. Touch, release and attack tutaendelea kuishi nayo sisi kama wana Young Africans. Kocha kuondoka haina maana kwamba ndo kaondoka na falsafa yetu. Ile ni falsafa, ni kauli mbiu, ni ubunifu tu wa msemaji wetu. Kwa hiyo haitobadilisha kitu chochote. Yeah.
Watu wamezungumza mijadala mingi mitandao ya kijamii kuhusiana na Young Africans. Msimu mmoja makocha wawili wanabadilika.
Yeah. Iko kitu ni kitu cha kawaida. Kama ni mtu wa mpira, kama ni mtu ambaye uko kwenye mpira kwa muda mrefu na una uzoefu wa mpira, huwezi kushangaa. Tumekishuhudia mwaka jana wamekifanya Simba, tumekishuhudia kitu hiko hiko kinafanywa na Manchester United, zaidi ya makocha wanne ndani ya msimu mmoja, sio wawili, wanne. Anafanya timu kubwa kama Manchester United ije kuwa sisi, ashafanya Chelsea ndani ya msimu mmoja makocha wanne, si umeelewa? Pengine sembuse sisi Young Africans, inategemea unataka nini. Ili ukiona watu wanafanya vitu kama hivyo, jua kuna kitu watu wanakihitaji hawajakifikia, sio umeelewa? Lakini kama ingekuwa tumerelax tu, tumebweteka, tungekuwa tunaacha hivyo vitu vinaendelea. Lakini ukiona watu wanafanya maamuzi, ujue maamuzi yao ni magumu sana, yanahitaji watu waelewa, watu wanaojua mpira ndo wataelewa maamuzi kama hayo, lakini wanaweza kuyafanya. Unajua, kumwacha kocha, kumwacha mchezaji, kuondoka kiongozi kwenye timu haiwezi kubadilisha kitu.
Timu ni kubwa kuliko mtu yoyote yule, kuliko mchezaji yoyote, kuliko kiongozi yoyote, kuliko klabu, yani kuliko staff bench yoyote yule. Lakini kinachohitajika ni kupata replacement, na sisi tumekuwa tukifaulu kupata replacement nzuri, sio umeelewa? Makocha wetu wengi wanakuja hapa wakiwa na CV za kawaida sana, watu wanawasema, wanawashangaa, lakini mwisho wa siku wanaondoka hapa wakiwa na CV kubwa sana, sio umeelewa? Kwamba Young Africans ni kubwa, sio umeelewa? Kwa hiyo sisi ukija tunakupa CV na wewe tunataka utupe tunachokitaka. Kama hujatupa basi tutafanikiwa kukupa CV, vingine ambavyo tunavitaka sisi tutavipata kwa wengine.
Wanasema Singida is a branch of science which deals with composition and decomposition of matter. Kwa maana wanasema hivi, kaka na dada wanaelewana. Baada ya kocha wao Singida Black Star kumtambulisha mwezi wa kwanza, amehudumu mwezi mmoja, hata kwenye mechi ya moja ya ligi kuu soka Tanzania bara hajaiongoza, ameongoza tu mazoezi tu na moja mechi ya kirafiki, ila Young Africans mmempitia.
Yeah. Hiyo ni ukubwa na ubora wa timu, na ukiwa na target au focus kubwa lazima uoneshe vitu vya kikubwa kama hivyo. Singida Big Stars ni timu ambayo watu wengi sana wanaiona kama ni branchi la Yanga, si umeelewa? Sisi hatukatai. Kama wanasema wao ni branch la Yanga, sisi tunasema sawa basi na wao ndugu zetu, kwa sababu wadau wakubwa wanaosema hili neno ni wenzetu upande wa pili. Basi wao pia Azam branch lao walipewa wachezaji 7 hawa ndani ya msimu mmoja, ndio Simba ikanukia pale, kama mnakumbuka. Walitolewa wote akina Kapombe, kina Shabala, nani huyu nani Kapombe, Manula, yani waliondoka watu kama 7 wote wakapelekwa Simba pap. Mbona sisi hatukuliongea? Si umeelewa? Hiyo ni mipango na mikakati. Kama umesuka mipango yako, mikakati yako inasema bana pale mimi pakuchukuliwa wachezaji wangu sio mbaya, si umeelewa? Mpira ni biashara, kila siku nawaambia mpira ni biashara. Sawa, watu unategemea unaifanya vipi, unaiweka kwenye engo gani? Lakini mpira siku hizi ni biashara. Tuondoeni hizo lomoni, punguzeni lomoni. Yaani kamdomo kapungue. Yaani kila mtu acheze mechi zake, tuacheni uoga. Yanga anapofanya mambo yake nyinyi mwacheni. Uzuri ni kwamba Yanga anafukuza kocha ila ashuki kiwango. Sijui umeelewa? Kuna watu walikuwa wanafukuza makocha kwa sababu wapo chini huko wanadema dema. Sijui umeelewa?
Kwa hali hiyo wanasema mashabiki wa Simba Sports Club, Singida kama anakupa kocha, inawezekana hata Singida yeye anza kashuka daraja kisa kwa Young Africans achukue ubingwa.
Sasa kama ni hivyo, mimi mbona kuna mwaka nilimnusuru Simba kushuka daraja, alikuwa anashuka daraja yeye, mimi nikabidi nifungwe nipoteze ubingwa ili asishuke daraja, sijui umeelewa? Ukianza akileta maneno haya mimi nitamkumbushia hizo, sijui umeelewa? Huu ni mpira na hii ni biashara, huwezi jua kuna biashara inafanyika na hii ni biashara ya kimpira, sijui umeelewa? Uzuri ni kwamba hakuna manini ya waziwazi kwamba eti labda mtu tunatoa wachezaji bila yani kiolela holela, hapana. Sawa, ni manunuzi yanafanyika. Ile ni Singida, ni timu. Hii ni Yanga, ni timu. Kununua mchezaji kutoka timu moja kwenda timu nyingine ni sawa kama vile ninavyonunua sehemu nyingine. Kwa mimi nikinunua Singida ndio shida. Basi naomba mniuzie nyinyi wachezaji, na mimi sitaki mchezaji yoyote kwenye timu yenu. Yaani mimi ninayetaka nataka wanipe yule nani, yule Sherikani yule ni awe nje ball boys. Unajua Yanga tuna shida na maball boys. Kuna yule mchezaji wao anafunga lasa yule Ntamukwala. Wale mimi maball boys wanakuja kuwa maball boys Yanga. Kwa hiyo nataka yule aje. Sawa.
Bwana, kuna taarifa asubuhi imetoka, watu wameshtuka wakisema hivi, tumepokea mshtuko na masikitiko makubwa baada ya kocha wetu Singida Black Star kutambulishwa kwa Young Africans Maulid Hamdi. Young Africans kama mmekurupuka mjapata taratibu kwa Singida Black Star.
Kitu ambacho kila siku mimi nimekuwa nikikiongea katika mpira wetu wa kibongo ni hiki, sawa? Mpira wetu sisi umekuwa umejaa sana na siasa ndani yake. Ukiachilia mpira, siasa zimekuwa zimetawala sana. Yaani kuna watu wanapenda kuongelewa, kuna watu wanapenda kusikika, kuna watu wanapenda kuongelewa, wanapenda kufanyaje? Kusikika. Sasa kama wanapenda kuongelewa, wanapenda na kusikika, sijui umeelewa? Kama wanapenda kuongelewa na wanapenda kusikika, waacheni waongee. Haiwezekani Yanga akurupuke tu achukue kocha, sawa, eti aje wamtangaze kwamba ni kocha wetu tunamchukua, alafu akawa hajafanya makubaliano, hajafanya biashara na Singida. Sio kweli, sio umeelewa? Hizo ni kwamba tayari sisi ujue nchi sasa hivi imekuwa ina tabia fulani za kiki sasa hivi. Si umeelewa? Yaani sasa hivi kuna hiyo hali. Yaani maneno maneno yamekuwa mengi, maneno maneno yamekuwa mengi. Kwa hiyo huwezi kuyazuia. Wewe msemaji unasemaje kwamba eti sisi hatuna taarifa? Akati mtu tayari hivi kweli Yanga na ukubwa wake.
Mshtuko na masikitiko.
Mshtuko na masikitiko. Huoni kama hizo ni unajua watu wanapenda kwenda mjini, watu wanapenda kuongelewa, propaganda hizo zote zinatumika siku hizi, lakini hakuna wasichokijua Singida Big Stars. Yanga hawezi kukurupuka kufanya kitu kama hicho, sijui umeelewa. Yanga ni timu kubwa, Yanga ni brand kubwa, haiwezi kafanya maamuzi ya ajabu kama hiyo, sijui umeelewa. Yaani hayo yote yanatengenezwa tu, yanatengenezwa watu kwa kusikika mjini, kubrand klabu zao, maana unajua wanapiga kelele Yanga wanafanya branding sana, Yanga wanajua kujipromote. Sasa wanaiga na hisi. Sawa, wanatumia vile njia ambazo Yanga wanapita kuifanya logo yake inakuwa kubwa, na wao sasa naona ndo wanapita humo. Sijui umeelewa?
Taarifa zinasema kocha mlomtambulisha jana Hamdi kutoka Singida Black Star zinadai ana sifa ya kukaa katika benchi katika ligi kuu soka ya Tanzania bara NBC. Kwa mujibu wa leseni yake ana leseni A, sio leseni A Pro. Kwa mujibu wa ligi kuu soka Tanzania bara sheria inataka wewe na leseni Pro, sio leseni A. Kwa hiyo inabidi kocha wa Young Africans bwana Hamdi akasome tena ndio awe kocha mkuu, au zaidi ya hapo awe Molin awe kocha mkuu, kocha Hamdi awe kocha msaidizi. Taarifa umeipokeaje?
Mimi nimeipokea na nimeisikia, na sio taarifa ya ajabu kwangu, kwa sababu swala la kocha kupandisha CV inatokea hata upande wa pili washafanya sana hivyo, makocha wao kaondoka kaenda kusoma. Lakini mimi nimetoka kukwambia hapa, sawa, Yanga wanakuja watu tunawapa CV. Kitendo cha kuja Yanga tu tayari ile neno pro linaongezeka, sijui unanielewa? Yaani kitendo cha kuja Young Africans kujiunga, lile neno pro wanaolitaka wao CAF tayari limeshaongezeka. Kama uamini utaona, sijui umeelewa, hautosikia hizo rumasi rumasi tena. Yaani kitendo cha kuja Young Africans tunakupa CV na sisi tunaangalia unacho cha kutupa tunakichukua, sawa. Kama akija tutosheleza, oya sisi mwanangu kama CCM vile. Yaani Yanga hatuna tofauti na CCM mzee baba. Yaani sisi tunakutumia, tunafanya kazi na wewe ukiwa katika level yako nzuri. Ukiona umezingua, tukiona hatukuelewi tunapiga chini, kwa sababu kila siku watu wanaitaka CCM na kila siku watu wanaitaka Young Africans. Watu wanatuma ma CV mzee baba huko. Sio poa. Si umeelewa? Kwa sisi ni watu ambao hatuna shida ya kumpetipeti mtu. Tatizo huo usubutu wenzetu hawana, ndo kinachowauma. Yaani ule usubutu tunaokuwa nao sisi Young Africans kwamba mtu akizingua unakaa pembeni, tunaendelea na shughuli zetu. Hizo wao hawana, wanatamani kuwa nacho ila hawawezi. Kwa sababu gani? Pale bahasha zipo nyingi. Sasa huwezi kufanya hizo kama una watu ambao nini, una viongozi ambao wameshupaa, una viongozi ambao wame nini, wanajielewa wanachokifanya. Pale bahasha zipo nyingi, timu nzima inaendeshwa na mtu mmoja. Yaani mtu akisema ndio ndio, hapana hapana. Sasa Yanga kuna hizo story, ndio maana unaona mtu kaja atumuelewa akaa kushoto babu. Sawa, sisi tunachukua mtu mwingine na kinachokuja kinakuwa chuma, kinawatesa tena. Hebu angalia wewe, timu gani duniani inaweza kumfukuza kocha kashinda mechi 4 tena goli 4 4 4 5, mechi 6 anatia watu goli 5 5 4 4.
Mechi sita.
Wewe unadhani ni rahisi? Lakini ukiona hivyo kuna kikubwa tunachokitaka, si umeelewa? Kwanza mpunga tunavuta, sawa, itatusaidia. Dirisha kubwa hilo tunataka tufanye balaa, tunakusanya mipunga sasa hivi. Yaani dirisha kubwa linalokuja tunataka tufanye balaa. Kwa hiyo tunakusanya mipunga. Cha pili, hajafikia zile vitu vyetu tunavyovitaka sisi, viongozi wetu wanajua, kwa hiyo tunampunguza. Yaani Yanga yoyote anapungua, yoyote anaingia. Yaani hiyo ndo slogan ya Yanga. Hakuna mkubwa kuliko Yanga. Yaani hakuna mkubwa yoyote kuliko Yanga, sio mchezaji, sio stafu, sio kiongozi, sio shabiki. Yaani anayedumu milele Yanga ni shabiki peke yake. Yaani umeona sisi ndo tunadumu milele Yanga, lakini aliyobaki yoyote anaweza kuondoka muda wowote, na wana Yanga tushazoea hiyo hali na tunaikubali na tunaikubali kwanza.
Kwa taarifa zinasema Yanga jana wametangaza CV ya kocha Hamdi kutoka Singida Black Star, lakini zile CV zake tangu alianza kuwa kocha mkuu katika vilabu tofauti tofauti, ila katika CV moja ambayo haijaonekana kutoka Singida Black Star, kama mwalimu alitoka Singida Black Star, kwa hiyo Yanga Africans mkamtambulisha tu, CV haijajulikana kama Singida kalitokea wapi wala nini. Watu wana doubt mwalimu katokea Singida Black Star, kwa nini kwenye CV hayupo kama katokea Singida Black Star?
Sasa hayo maswala ni ya kuwauliza Singida Big Star, sio kuwauliza Young Africans, sio umeelewa? Hayo wao ndo kama walimsajili yule kocha, kama walikuwa ni kocha wao na katika nyaraka zipo, kimikataba inasema wao ndo wa kuwauliza, sio Young Africans. Sisi Yanga tunachojua tumechukua kocha, sio umeelewa? Wapi mtajua nyinyi sisi tumemchukua kocha wapi? Sio umeelewa? Mmemwona Singida sawa, kama alikuwa Ujerumani sawa, kama alikuwa sijui wapi Italy sawa, sijui umeelewa? Sisi mnajua nyinyi kwamba kocha ametoka wapi. Sisi tunachojua kwamba kaja Young Africans. Sijui unanielewa? Yani hiyo sio mambo swala ya Singida, sijui masuala ya nini. Nyinyi kama mlimuona Singida basi katoka Singida. Kama hamjamuona Singida basi hajatoka Singida. Sijui umeelewa? Yaani sisi mwanangu, sisi tunatafanya kile tunachojisikia sisi kufanya. Sio
Lakini ana uraia pacha, Nigeria pia ni Mfaransa.
Anaura paji.
Hamdi.
Bwana Hamdi, inawezekana pia katoka Ufaransa kwa sababu sio vitu vya ajabu kwa Young Africans. Tunachukua tu sisi hata Ufaransa. Yaani kikubwa sisi unatufaa, tunakuchukua. Tunakutumia tukiona tukuelewa, tembea bwana, kula kula kuchukua time. Yaani ndio Young Africans mwanangu. Sisi tulishafukuza kikosi kizima. Kikosi kizima tulifukuza miaka ya nyuma kwa mikaka ya wazee wetu.
Namnukuu msemaji wa Simba Ahmed Ally akisema Young Africans anatapatapa tu.
Timua wote.
Msimu huu hana chake.
Sasa kutapatapa ni tapetape mimi alivyokuwa anafanya yeye alikuwa tapitapi.
Bwela lakini anakwambia.
Ubaya ubwela kwake yeye na ndugu zake huko, mimi kwangu hakuna ubaya ubwela hapa.
Anasema kwa hali hii mmeanza kwa marefa, Simba anabebwa, sasa hivi mmekuja mmemfukuza kocha, mmemleta kocha mwingine, CV zake kukaa kwenye benchi, hana uhakika kama atakaa kwenye benchi. Kwa hali hii Young Africans tafakari.
Kauli yangu mimi si amesema nimeanza kwa marefa, nimekuja kwa makocha kufukuza, basi mimi nitaishia kwake. Mimi nitaishia kwake. Sasa muulize yuko tayari kunipokea niishie kwake? Yaani muulize tu swali hivyo bana Ahmed Ally, upo tayari mimi niishie kwako? Kwa sababu mimi wewe si unaongea na tapatapa huko, mimi nakuja kwako. Yaani hizi zote hizi mimi nakuja kwako wewe unajua. Sasa je, upo tayari kunipokea? Yaani upo tayari mechi ya kwako au mechi ya kwangu? Mechi ya kwangu alafu mechi ya kwangu. Kwa hiyo kutapatapa kote huko kwa ajili yako wewe. Je, upo tayari? Utaleta timu uwanjani blaza? Yaani wewe achana na Yanga wanachokifanya, wewe achana nacho. Wewe msubiria anakuja tarehe 8.
Kwa hiyo taarifa kwa umma ina herufi ngapi? Taarifa kwa umma na herufi ngapi? Kuna U, kuna M, kuna M.
Hiyo mbona kama sijakupata hiyo kodi hatari.
Taarifa kwa umma ina herufi ngapi?
Hiyo kodi ngumu mwanangu, hebu nitafsirie hiyo kodi.
Yeah, katika barua ya Young Africans baada ya kusema makubaliano yote pande zote mbili, pale juu pale kulikuwa na statement hiyo, taarifa kwa umma.
Bwana zile sasa zile ukisikia Young African ndio yale ndio mambo ya Kijerumani, mara unasikia Kifaransa ndio kile pale kumepigwa mixer Kifaransa na kinini Kiarabu ndio pale imetengenezwa ile umma ile.
Ahmed
Yani ile umma ile ni umma. Taarifa kwa umma.
Ahmed Ally mpaka akaingia mtandaoni akaambia acheni pressure, rekebisha.
Mimi unanitajia mambo ya Ahmed Ally, rafiki yangu anakaa anamsifia mwanaume mwenzake eti Aziz Ki amwezi ateba kwa ufundi. Hivi kweli mtoto wa kiume unaongea maneno kama hayo? Mimi ndo maana nasemaje, ndugu zetu wajiangalie pale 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 pale, wafanye utafiti. Yaani angaliaga tu, sikiliza interview vyake. Yaani kuna namna yani yule bwana yule. Oya, blaze, hebu angalia bwana. Young African unajua sio tu kufukuza marefa, hadi huko tunadili napo ujue.
Kwa hiyo warekebishe taarifa kwa umma.
Ile mimi naona imekaa poa. Imekaa kwa umma. Taarifa kwa umma. Si Kiarabu, refa yule kocha wetu alikuja, anaongea Kiarabu, anaongea na Kifaransa. Na Kiingereza. Si umeelewa? Kwa hiyo ile inawezekana ni kwa umma. Sio kwa umma, kwa umma. Unatia umma.
Neno la mwisho kwa mashabiki.
Bana, mimi nawaambia wana Young Africans siku zote. Sio kwa washabiki tu wa Young Africans, sawa? Mashabiki wa mpira wote wa Tanzania, sawa? Ligi imekuwa, tukubali na changes zinazoendelea kutokea kwenye ligi yetu. Mchezaji anapoondoka sio kupiga kelele, kocha anapoondoka sio kupiga kelele, sijui kiongozi anapoachia timu sio kupiga kelele. Cha muhimu ni kuhakikisha mnapata replacement za hao watu. Je, mna viongozi wa kuweza kuwapatia replacement sahihi? Sijui umeelewa. Sisi Yanga tunao na tunajivunia nao. Kwa hiyo ujumbe wangu mimi nasema kutapatapa kwangu kote kunaishia tarehe 8.